Mwakinyo amgeukia vikali Diamond Platnumz. Ni baada ya kuchukizwa na ile kauli aliyoitoa ya kuambia Watanzania waache kuilalamikia serikali bali wafanye kazi. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa, mtazamaji na msikilizaji wa MSETO Media. Wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante sana. Na wewe ambaye bado ama ndo mara yako ya kwanza kabisa kukutana na MSETO Media, ningependa nichukue nafasi hii kukwambia subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Princess Kiuli. Nina imani wengi tutakuwa tulikwisha kuiona ile video ya kina Diamond wakiwataka Watanzania wafanye kazi na waache kuilalamikia serikali ya Rais Samia. Wewe ambaye hukupata nafasi ya kuiona, itazame hapa alafu ninarudi.
Yake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi.
Sasa kufuatia video hii, Watanzania na watu wengi walijitokeza wakimshambulia Diamond na wenzake, wakiwaambia wao wanasema hayo kwa sababu wanakula pesa za kampeni, ndio maana hawajui mtaani palivyo pagumu. Sasa bondia Hassan Mwakinyo naye ameibuka na kuyasema maneno ambayo moja kwa moja watu wamechukulia ni maalum kwa Diamond na wenzake. Mwakinyo kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram aliposti picha akipika na kisha kuandika: wakati mwingine ni maneno madogo yanayoweza kusemwa na mtu mkubwa yakasababisha madhara makubwa katika jamii, kwa sababu kila tendo au neno dogo linaweza kuanzisha jambo usilotarajia. Hashtag tujifunze kuheshimu hisia za watu wetu, wamezingua sana. Alafu baadaye Mwakinyo akaposti picha ya pili na kuandika: tumetengeneza kizazi ambacho mtu akijua baba yake ni chawa anajua fika kuwa alikubali kuwa mwanaume mwanamke kwa mwanaume wake. Yaani tuogope njaa ndiyo, lakini pia tulinde kila wakati mifuniko yetu ya chupa. Jehanam kuna tisha. Hayo ndiyo aliyoandika bondia Hassan Mwakinyo akisema wamezingua sana, akigusia pia neno unapokuwa chawa uhakikishe umelinda mfuniko wako wa chupa, yani akimaanisha chunga mdomo wako. Ambapo moja kwa moja kwenye comment watu wamechukulia ni majibu ya zile nyodo za Diamond na wenzake. Je, wewe una lipi la kusema? Je, Monde alipatia kwenye zile kauli zake au alizingua? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutasoma. My name is Princess Kiuli wa hapa MSETO Media.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.